Jamaa alipatiwa pesa na Oscar Sudi. Sasa ama jamaa ndo alipatiwa hii pesa ili wasabotage nini hii mambo ya maandamano. My name is Nyanjom Joshua, one of the comrades who were in the street yesterday. Actually, let me give some little accounts on what happened yesterday. And I don't know even how to start narrate what happened, but my sincere question to the government is that yesterday, when we were in the street and downtown, the exits of Nairobi City, tulikuwa tumeona kuna goons walikuwa wamejazana kabisa. And why am I saying this? Because we protested peacefully hapa tukiwa CBD, but ile time tulikuwa tuna exit kwenda nyumbani, one of the cars that I bought, nilikuwa nimeboard, tulifika pale in between Muthurwa and Stadium, tukapata ka roadblock ilikuwa hapo hivyo. Hiyo roadblock gari ilisimama and immediately kuliingia magoons ndani ya gari na walikuwa na bunduki. Sasa mimi nilikuwa nauliza the government, because we know mtu ili awe na gun lazima awe na license, na wale vijana wenye walikuwa pale vile niliangalia, there is nobody there who had a license. Wale walikuwa purely goons and wali terrorize everybody mwenye alikuwa pale, including our M-Pesas, ilibidi tuwatumie pesa kwa accounts zao, na baadaye wakachukua simu zetu. That's the first account. Secondly, tuliona as we were protesting huku town, goons were busy terrorizing and looting people shops pale downtown, na wale wenye walikuwa wanaiba with the presence of police walikuwa pale. I think sisi kama a young generation, what you wanted for our country ni accountability, transparency and good governance. But what's happening today, this leads me to question some few politicians, because we know on Monday and Tuesday here at Bunge la Mwananchi, the some of us wenye walikuwa wameitwa na some few politicians, the likes of Gitonga, walipatiwa pesa, na hii pesa walipatiwa ili wa quench demonstration. Na sasa hiyo ndio inaweza fanya hata tukashuku those who had guns, inaweza kuwa ni hand of the same same politicians wali issue those guns, because hauwezi pata a normal citizen, mtu mwenye in terms of health ama venye in terms of status, akae mtu mwenye anaweza kuwa na hiyo permit ya kuhold gun. But yesterday people had guns, si mtu mmoja, si watu wawili. I was in the street, yes, I saw people with guns na zilikuwa na magazine na bullets. So mi nilikuwa nauliza serikali, hii issue ya kuallow goons kukuwa na guns ilianza lini? Because sisi kama Gen Zs tulienda kwa street, we had phones, we had handkerchiefs na toothpaste. Sasa najiuliza, phones, handkerchief na toothpaste inahitaji mpaka kukuje na guns? People were being shot, live bullets kwa street, watu walikuwa shot severally. Kuna wenye walipigwa na rubber bullet. Unaona, people were being terrorized huku downtown, kulikuwa ni looting zone. Yeah? Mimi kama victim of those who were terrorized yesterday, mimi nataka kuambia government that kama hii is the tactic you're going to apply ama to deploy on the young protestants, then you have a long way to go, because the third liberation lazima itakuja and economic liberation lazima tulete, wapende wasipende. And I'm telling the government that even though you are sabotaging the businesses za business people hapa Nairobi, ndio ionekane that it's because of protest ya young generation, what you're doing is not right. Mwezi kuwa mnatuma goons waje wa terrorize watu huku na in fact police were seeing. Hata mi jana niliona polisi wamesimama pale OTC, Wanatandika vijana wenye tumetoka huko town, including my friends wametandikwa vibaya sana, polisi wakituambia tuimbe one time venye tulikuwa tunaimba mchana, yet duka ya mtu na wanapora pale na hata waongei kitu. Sasa mimi kitu naambia hii serikali that we are not going to allow you to use goons to terrorize people's business, because hata ile pesa ilimwagwa kwa hii uwanja, it's almost half a billion ili watu wakuja wa control demonstration. That's why inafanya nasema we know it's you people wenye saizi mnakuja mnaanza kusema, "Oh, you are the one who people who wanted to demonstrate, we allowed you to demonstrate peacefully," yet mnatuma goons ili waje wa terrorize huku juu. Kwa maGen Z tulikuwa tuna nini, tulikuwa tumeandamana huku juu all the way from City Market, hakuna mali kumeharibiwa, but ukiangalia downtown they have looted. Those are your plans, because hata a lot of energies mlikuwa mmeweka huko chini, energies zenyu mmeweka huko chini kuzuia watu ile wasibomoe biashara, but the same time mnaangalia biashara zikibomolewa. Secondly, nataka kuongelea issue ya Quickmart. Quickmart jana kulikuwa na watu waliingia ndani kuloot, and as we are speaking leo saizi venye tunaongea, people are still there and kuna watu wenye waliuawa walitolewa asubuhi, nasikia bado kuna mili ziko ndani, so we don't know what's happening with this country, kwa sababu you people, the likes of the current president, you were people who were soldiers during second liberation. Na mi sioni, when in any liberation and in any revolution lazima kukuwe na such things, na mi sikuona the previous regimes zikifanya what you're doing, yeah? So kama muwezi ku manage ama muwezi kuallow people wenye wanataka change, ama nyinyi hamwezi leta that change that you want, because President William Ruto tulimpatia reducible minimums, tulimwambia what we need and tukamweleza why we are in the street, and he knows. In Kenya hata kufanyike haje, in terms of economy iko down, in terms of employment iko down, so youths wamekuwa educated na hakuna jobs. That's what's happening. Muone kama venye mnaweza create jobs for youths, venye mnaweza create employment for youths, unapata, ama venye mnaweza kama I know the work of the government is not to create jobs, but mtengeneze hizo wanasema a conducive environment for businesses to thrive, unapata? Those are the things that you want. Si lazima mu create jobs juu mmeshindwa, but provide the conducive environment. Investors wakikuja hapa hivi wanakuwa terrorized up, right and down hadi wanahama. We know issue of tax zimefanya a lot of businesses zimeclose hapa hivi, na the same thing tuna complain there are no jobs because of the government over taxing those who want to invest in Kenya. Na government ikuje ina quick reaction, waje watueleze what's happening at Quickmart hii hapa hivi ni OTC, watueleze ni nini inafanyika, because as we are speaking nasikia kuna mamiili bado ziko pale ndani na hawajatolewa. We are so hungry as a nation, and we are also telling them if this is the only thing that this government will understand, ama if this is the only language that we can speak for them to understand, when the rich will cry, I know this government will listen, because the language that was there in the street yesterday ilikuwa ni it was against, it was the fight between the rich and the poor, yeah? So the moment mtasikiza what ilitutoa kwa street, I think Kenya will be in a right trajectory. As we are speaking right now, the country is sinking and the president is just silent, seeing the country is sinking. Otherwise, thank you.
Kidogo kidogo. So hivi asubuhi tumepata habari kana kwamba rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto amepata kusign finance bill ambayo ni kitu sijui kama ilipata kufanyiwa public participation, lakini kwa maoni yako unaweza tuambia kama ulipata kuhusika katika public participation ya finance bill ambayo imekuwa signed into law hivi leo.
Mimi kwanza asante sana kwa hilo swali. Me have been here hapa Jeevanjee. Hakuna siku tuliletewa mswada hapa hivi, because the few people hata wenye walienda parliament are from here, walienda for incentives na ma handouts, wakiclaim that hapa kwa bunge tulipata kudiscuss huo mswada. The bill was here and that there are a lot of things zenye tuli raise kuhusu the bill. Na the only thing that I had them Saying haikukuwa included kwa the bill yenye president alisign leo, ilikuwa ni leo asubuhi. The bill yenye alisign leo, the only thing yenye nilisikia ilitolewa that you are complaining about, you about government KRA ku access our data privacy without our control ama without informing us. Hiyo ndo wali scrap off. But issue kama hiyo mambo za taxation za digital platforms kama nyinyi hapa hivi, hizo bado ziko kwa mswada. So that finance bill kwanza haiko people oriented, ni imekuwa created ama imekuwa imetengenezwa ili to benefit the rich, to benefit few people in the country. So mimi kuhusu finance bill, because hata ni issue, those are among of issues zenye zilitutoa street jana. Hata aendelee kusign huu mswada, hata tulisikia Kimani Ichung'wah mocked us the previous day in his X account that the bill that we rejected, the bill that made our comrades die, was implemented in December, and everything that we are complaining were implemented in that bill in December. So I don't see any evil because they think that they are superior, but we are going to tell them that we are telling them that we are a generation that they are not going to, we are not going to bargain for lesser things. Yeah.
Okay, pia swali la pili ni hivi. Katika maongezi yako umepata kusema some of the politicians from Bunge la Mwananchi walikuwa compromised na kuna politician ambao walipata kumwaga pesa ndiposa politicians wale wa bunge wapate kuhire goons to counterattack the Gen Z protest. So kwa maoni yako ningeomba tafadhali you clarify that, then kama unaweza kutaja some of the politicians ambao walikuwa involved into the scandal kutoka Bunge la Mwananchi na pia on the national platform.
Mimi nataka kusema hapa kwa Bunge la Mwananchi tuko na wale wenzetu, mmoja wao the famous person anajiita Gitonga. Gitonga came akapick this vulnerable people hapa. One of them is Boniface Seme and his group who were there yesterday in the street distributing money. What were they distributing money for? Yeah, those are the people who in fact brought goons to the protest. And huyu Gitonga the previous day alionekana na Oscar Sudi. So intel zinasema huyu jamaa alipatiwa pesa na Oscar Sudi. Sasa ama jamaa ndo alipatiwa hii pesa ili wasabotage nini hii mambo ya maandamano. Na hata mimi I know Gitonga haezi pingana, haezi epuka hii because I've been with one of his friends mwenye pesa aliweka kwake. Pesa ilikuwa kwa M-Pesa yake. Pesa alipatiwa na Gitonga, and that guy ndiye anafanyia Gitonga mobilization. So yeye ndiye wamhold na government accountable, aje atuambie pesa alitoa wapi ndo deploy nao goons wenye wana terrorize watu wakituibia huko downtown. Yeah.
So ni hayo kwa sasa, tafadhali maoni yako ya mwisho kwa watazamaji na unaweza waambia platform zako wapate kukufollow.
Mimi kitu yenye naweza ambia a young generation that in fact hii si time ya dialogue, hii si time ya kupatia the government hiyo the listening here, because mimi kama a victim yesterday what I saw, people are being terrorized. People are being looted. Wenye wametoka job, imagine mtu ametoka job anaterroriziwa, analalishwa chini na polisi, na polisi anamwambia imba one time venye mlikuwa mnaimba mchana. And this person ameambia polisi, nikisikiza ati I'm from work, these are my working gadgets. Unasikia? Amemwonyesha mpaka laptop, but polisi instead ya kumsikiza alimlaza chini na kumtandika viboko. So kama ni vile hata tumesikia Matiang'i akisema it's time to give the government, to have a dialogue with the government. Me, I'm telling Kenyans, tumekuwa na so many dialogues and we know people who wana benefit kwa hizo dialogues ni politicians. Hata hii dialogue yenye wanapigania saa hizi, if you see those people who are fronting that dialogue are people who want to join and benefit from this government. So I'm telling Gen Zs and young people that hata hii sabasaba yenye tunasikia saa hizi, let's come out. The only language that the KK government is listening ni street. And na kama hii ndio language wana listen, we will protest today, tomorrow, until Ruto will came out from that seat yenye anajiona yeye ni mbabe mpaka ashuke chini. Otherwise naitwa Nyanjom Joshua, mnaweza nifuata pale kwa SpaceX as Joshua Nyanjom.
My Twitter handle, SpaceX handle is Joshua Nyanjom. TikTok is also Joshua Nyanjom. Facebook is Joshua Nyanjom. Your comrade number one. Thank you.